Wahenga walishasema malipo ni hapa hapa duniani. So siku ya jana video nyingi zimekuwa zikizagaa, video chafu za mke wa aliyekuwa mkurugenzi wa masuala ya fedha pale Equatorial Guinea, si mwingine ni Baltasar Engonga. Baltasar Engonga wiki iliyopita aliweza kutrendi sana barani Afrika kutokana na kuvuja kwa video chafu 400 akiwa na wanawake tofauti tofauti, jambo ambalo lilizua sintofahamu katika mitandao ya kijamii na katika masuala ya kisiasa za kimataifa. So Baltasar Engonga aliweza kushikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi, pia na kufunguliwa mashtaka kutokana na kufanya masuala hayo ambayo kwa sheria za Guinea ni kinyume cha maadili. So mke wa Baltasar pia video zake zimekuwa zikitrendi sana, watu wengi wakasema kama alimwaga mboga basi huyu anamwaga ugali, maana imekuwa kama ni kumlipiza mumewe ambaye ni Baltasar. Baltasar aliweza kutrendi sana kutokana na video zake hizo 400 akitembea na wake wa maraisi zaidi ya 20, mtoto wa IGP pia na mke wa mdogo wake, na ametembea na watu wengi sana, kitu ambacho hadi dada wa kazi pia aliweza kutembea naye, kitu ambacho kiliweza kuzua sintofahamu sana. Watu wengi walijiuliza huyu ni mtu wa aina gani, lakini baada ya kuzagaa kwa video ya mke wake, so akajua hii ni familia ambayo sasa imeamua kuleta sintofahamu katika mitandao ya kijamii. Wengi wanajiuliza au mke wake analipiza kutokana na video ambazo zilikuwa mumewe amezivujisha katika mitandao ya kijamii na zimekuwa zimeenda viral kinoma noma, na yeye ameamua kuiachia. Hii ni kwamba inaonekana kuna mtu alishawahi kushiriki na mke wa Baltasar na alikuwa na video. Baada ya kuona video za Baltasar zikizagaa katika mitandao ya kijamii, wamefanya kama hivyo kumkomoa pia Baltasar, naye aone kuwa pia mke wake pia naye alikuwa anachiti na watu tofauti tofauti. So hicho ni kitu kikubwa sana ambacho kinakuwa kimeshika taswira ya katika mitandao ya kijamii na kimekuwa ni gumzo kweli kweli. Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza inawezekanaje familia ikawa inafanya vitendo kama hivi na watu wakawa wanafanya hayo matendo wa huku wakijirekodi. Umekuwa ni mtindo ambao ni mbaya kweli kweli katika jamii yetu, ambayo sasa mtu akifanya masuala hayo afu akawa anajirekodi, maana anytime yanaweza akafika katika mitandao ya kijamii na yakaleta sura ambayo ikawa ni tofauti, au taswira ambayo ikaleta taswira ambayo ikawa ni mbaya katika jamii. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika channel yetu. Pia unaweza ukacomment sehemu ya comment section, na pia unaweza ukalike pamoja na kushare video hii. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane next time. Ciao.